Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kusoma Nguu za Jadi iliyoandikwa na Clara Momanyi, sura ya 4 kutoka ukurasa 80. Mbugulu alimtazama kisha akamwambia, acha wazee washughulikie jambo hili. Sasa tumepata jibu la kitendawili kile. Sagilu ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo huo mchele. Ana dalili zote za lumbu yule. Mangwasha alisema na kuongeza, asante kwa ushauri wako, lakini ujue kuwa avaaye kiatu ndiye ajuaye kinapompekecha. Masidi wale hutupangia maovu kila dakika. Leo ni haya, kesho ni mengine. Dhuluma hii lazima ikomeshwe, na sisi wenyewe ndio tutakaoikomesha. Tusitegemee serikali. Huenda wanatumia jina la serikali kuendeleza jinai? Mbugulu aliuliza. Kuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tutajua ukweli hivi punde, Mangwasha aliongeza. Wenyeji wa Matango waliamua kufanya kikao cha dharura. Waliamua kupeleka kesi mahakamani. Vyeti vya kumiliki ardhi walivyopewa na serikali ndivyo vilivyokuwa ushahidi wao. Lonare alimtafuta Mwamba. Huyu alikuwa mwanasheria mashuhuri aliyesifika mjini Taria. Aliamini kwamba anaweza kushughulikia kesi hiyo. Ijapokuwa Mwamba alikuwa katika pilka pilka za kujiimarisha kisiasa, hakusita kuchukua jukumu hilo. Sauni na Sangura hawakuelewa lengo la Sihaba la kujiingiza katika suala la ardhi ya Matango. Ardhi hiyo ilimhusu vipi? Sihaba ananikumbusha maandiko niliyosoma zamani nikiwa shuleni, Sauni aliwaambia siku moja walipokuwa wakibarizi nyumbani kwa Lonare. Katika maandiko hayo kuna kisasili kimoja kilichozungumzia juu ya mwanamke ambaye ninamfananisha na Sihaba. Aliposema hayo, Sangura alicheka kisha akamwambia, visasili vipo vingi ulimwenguni. Hata kule kwetu Degoni kuna visasili vingi. Vingine ni vya kuchekesha, havina uhalisi wowote. Ndiyo, lakini hiki si cha kuchekesha, ni cha kuudhi na kukufanya uwachukie wanawake, alitamka Sauni. Lonare alicheka na kumwambia, kwa hivyo kinakufanya uwachukie mamako, dadako, shangazio. Ndivyo anavyomaanisha, au sio ba mdogo? Sangura alimuuliza. Sauni alitulia kwa muda kisha akaendelea. Kisasili hiki ni cha watu walioitwa Waebrania. Oh, nimeshasikia juu ya watu hao na kusoma habari zao katika Biblia, Sangura alitamka. Lakini uliosoma si haya ninayotaka kueleza. Kuwa na subira babu, Sauni alisema na kuendelea. Wanasema Mungu alijaribu mara kadha, ninadhani mara tatu kumtafutia Adamu mke. Mke wa kwanza aliitwa Lilith, lakini huyu hangeweza kuishi na mwanamume yoyote kwa sababu alikuwa mbaya sana. Subiri kwanza, lakini hangeweza kuishi na mwanamume yoyote vipi? Hatujaambiwa kwamba Adamu alikuwa binadamu wa kwanza kuumbwa? Ni mwanamume yupi mwingine tena? Lonare aliuliza na kucheka. Nyinyi mna maswali mengi. Simgoje kwanza nimalize kusimulia alafu mniulize maswali. Sauni alitamka kisha akaendelea. Basi mwanamke huyu Alihusishwa na mabaya yote yaliyohusishwa na wachawi wote nyakati za kale sana. Lilith alikataa masharti ya Adamu hata alipolazimishwa kuyakubali kwa nguvu. Mwishowe alipandwa na hasira akaruka hewani na kumwacha Adamu. Alitumia nguvu gani kuruka? Za kichawi? Aliuliza Lonare na wote wakacheka. Sauni aliendelea. Mwanamke huyo alielea kwenye kingo za ustaarabu wa kimataifa ya kale ulimwenguni, huku akizaa mashetani na pepo wachafu. Viumbe hao wabaya walisheheni ulimwengu uovu usioelezeka. Sasa ninaona kwa nini ameshabiana na wanawake kama Sihaba. Wako wengi mno duniani, Sangura alitamka. Adamu alimwomba Mungu amuumbie mke mwingine mzuri. Mungu alimsikia, akamuumba mwanamke mwingine. Huyu ndiye aliyekuwa Hawa wa kwanza. Sauni akaendelea kusimulia. Na huyu ndiye aliyebeba vishawishi na tamaa zote za ulimwengu. Lakini mbona Mwenyezi Mungu hakuumba aliye mzuri jamani? Sangura alisema kwa masikitiko. Inaonekana wewe unajua kisa hicho. Si usimulie basi, Sauni alimwambia Sangura huku akionyesha kuudhika. Hapana, endelea Sauni. Watu hawakasiriki wanaposimulia visasili. Ni mafundisho ya busara ambayo unatoa ati. Endelea, tumetega sikio, Lonare alimsihi. Haya basi. Kwa bahati mbaya, Adamu alimwona Mungu akiumba mwili wa huyo mwanamke wa pili, aliendelea Sauni. Huo ni uongo. Adamu alikuwa amelala usingizi wa pono. Alimwona saa ngapi? Sangura alikataa kukubaliana na hayo. Si ungoje nimalize kwanza? Hujajua mwisho wake kulitokea nini, Sauni alisema. Haya, endelea basi. Lakini kisasili hiki ninaona kimekolezwa chumvi hadi kukinaisha masikio. Kukisikiliza sasa ni kama kuusikia uzushi unaoendelezwa na vizazi vya sasa, Sangura alisema, lakini Sauni hakuzingatia kauli hiyo. Alizidi kuambua kisasili. Kusema kweli, kitendo hicho kilimkiria Adamu kiasi cha kumfanya Mwenyezi Mungu amchukue huyo mwanamke. Sauni aliwatazama wenzake kuona ikiwa wanafuatilia vizuri. Sangura alikunja uso kuonyesha hakuamini yaliyokuwa yakisemwa. Lonare alisalia kutabasamu tu. Sauni hakuelewa iwapo tabasamu hiyo ni ishara ya kupendezwa na kile kisa au kuubeza uongo. Aliamua kuendelea. Mungu sasa alimuumba Hawa wa pili. Hadi leo hakuna anayejua kile kilichomfika yule wa kwanza. Hata huyu wa pili ambaye tumeyasikia na kuyasoma mengi juu yake si mzuri. Ana athari mbaya sana zinazochukiza ulimwengu. Kuna mambo mengi mabaya ambayo yamesemwa juu yake. Kwa hivyo Sihaba ni kizalia chake au ni pepo wake anayeishi miongoni mwa watu? Sangura aliuliza. Sauni aliendelea kusimulia. Kisasili hicho kinaeleza kwamba wakati huu Lilith ndiye anayejitokeza ulimwenguni kwa maumbo na sura mbalimbali. Hujibainisha katika mifumo inayotawaliwa na wanaume huku akijaribu kusambaratisha taratibu za maisha ulimwenguni. Sihaba ni sura mojawapo ya sura nyingi za Lilith. Si mnaona yale anayofanya? Kisasili kimekomea hapo. Lo, kama visasili vingeweza kuaminika ulimwenguni kote, Sijui umma wa kike ungekuwa wapi leo, Lonare alitamka, macho yake yakitazama juu kama ambaye aliona kitu kilichomshangaza huko. Kwa bahati nzuri, kisasili mara nyingi hakisemi mambo yanayoweza kuthibitishwa, alitamka Sangura. Lakini si mnaona kuna ukweli wa kauli yangu ya awali? Si mnaweza kuthibitisha visanga vya Sihaba? Sauni aliuliza. Kisha akasubiri kujibiwa. Hakuna aliyemjibu. Wote walikuwa wamezama katika mawazo, kila mtu akiwazia lake. Kesi ya kufurushwa kwao bado ilikuwa haijaanza kusikizwa, lakini mipango ya kujenga ua mkubwa kuzunguka ardhi hiyo ulianza. Malori yasiyojulikana yalikotoka yalianza kuleta vifaa vya ujenzi mahali hapo. Hayakuwa ya serikali bali ya watu binafsi. Watu hawakujali kuyapeleleza. Walikuwa wakisubiri matokeo ya kesi waliowasilisha mahakamani. Lonare naye hakutaka kuyafuatilia zaidi. Alijua hayo yote yalikuwa ni majaribio ya kuwafumba watu macho tu. Alijua kwamba ardhi ile haikuwa ya serikali kama walivyosema wengine. Kile kilikuwa kisingizio tu. Lonare aliamini kuwa Sagilu na Sihaba walikuwa ndani ya sakata hiyo, lakini hakujua ni kwa manufaa ya nani. Alielewa kwamba mwishowe itabainika ni ya nani hasa. Kwa hivyo akawa na subira. Hakuwa na haja ya kupanda mbegu za maadui wake. Mtu anapozingatia hekima ndipo anapoyaelewa mambo barabara. Hekima ni kitu adhimu binadamu yeyote kuwa nayo. Hekima hushinda hata dhahabu iliyofuliwa. Hushinda macho ya waovu yaliyozagaa kiburi na ndimi zilizosaki uongo. Lonare alikuwa na nafsi iliyoshiba, nafsi iliyokinai hata vinywa vya asali. Hakutaka kupapia mambo bila kuyawazia vizuri. Hivyo alizipisha tetesi, ugomvi na mabishano. Akasubiri siku ya kuamuliwa kesi. Magwasha alirejea katika shughuli zake za kila siku. Hakutaka kujua yaliyomfika Sihaba. Aliamini kwamba alikuwa akila maharagwe ndani ya seli. Alijua angefunguliwa mashtaka ya kwenda matango na kusababisha rabsha. Magwasha alipokuwa akishughulika afisini mwake, alipata mgeni ambaye hakumtarajia. Mgeni huyo aliingia moja kwa moja hadi afisini mwa Chifu Mshabaha. Hakuomba ruhusa, hakumsalimu mtu yeyote. Magwasha alimuuliza askari kwa nini kumruhusu binadamu yule kuingia bila idhini. Askari hakumjibu. Alitikisa kichwa tu na kuinua mabega kuashiria hangeweza kumzuia. Magwasha hakupendezwa kabisa na kitendo kile. Alitamani aende kumtoa huko, lakini hakutaka kumwaga unga wake. Aidha, hakutaka kubishana na mkubwa wake. Sihaba alitolewa kule lini? Au alifunguliwa mashtaka kisha kuachiliwa kwa dhamana? Magwasha alitaka kujua yaliyotokea. Hivyo alimpigia Lonare simu aliyemjulisha kwamba Sihaba hata hakukaa pale nusu saa. Watu walipofumukana tu, polisi walimwachilia mara moja. Utando wa buibui ndio huu hasa. Hakika usilolijua ni usiku wa giza, Magwasha alijisikia kutamka. Baada ya muda mfupi, Chifu Mshabaha alitoka afisini mwake akiandamana na Sihaba. Hawakutamka lolote. Sihaba alitembea kwa tungo na matao.
Wakafululiza hadi nje ya afisi. Huko nje, Sihaba alimkabidhi chifu bahasha kubwa nyeupe. Waliagana kisha akaondoka. Wakati huu Sihaba aliendesha gari jekundu pia aina ya Range Rover. Magwasha alishangaa kwa nini mwanamke yule alipenda sana kuendesha magari mekundu. Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake, bahasha hiyo ikiwa mikononi. Magwasha aliingiwa na dukuduku asijue bahasha hiyo ilikuwa ya nini. Aliamua lazima aitie mikononi ili ajue ilihusu nini. Kwa hivyo alimsubiri Chifu Mshabaha hadi alipoondoka jioni. Alifahamu kuwa saa kama ile hakuna mtu aliyefika pale kumwona Chifu Mshabaha. Alifahamu pia kwamba hakutoka na ile bahasha. Kwa hivyo lazima ilikuwa afisini mwake. Aliingia humo, akatazama mezani. Kulikuwa na rundo la karatasi nyingi tokea barua hadi risiti. Lakini bahasha hiyo haikuwepo mezani. Alijua kuna pahali pamoja tu ambapo barua hiyo inaweza kuwa, napo ni kwenye saraka ya meza. Kawaida, Chifu Mshabaha hufunga saraka kwa ufunguo ambao ni yeye tu aliyeuhifadhi. Kwa bahati nzuri, Magwasha alikuwa na ufunguo mwingine. Chifu Mshabaha hakuwa na habari kwamba anao, hivyo aliutoa akafungua saraka. Barua ilikuwa imetulia mle ndani. Aliichukua akaichunguza vizuri. Ilitoka kwa msanifu majengo aliyejulikana sana Taria. Aliangalia jinsi ilivyofungwa kwa gundi, akahisi kwamba hawezi kuifungua bila mwenyewe kujua imefunguliwa. Afanyeje? Aliamua kuutia maji upeto uliokunjwa liwe liwalo. Alimimina maji taratibu, akasubiri pahali hapo palainike vizuri. Kisha akajaribu kuibabadua bahasha ili ifunguke. Magwasha moyo uliridima kifuani. Alijua akishikwa pale kitumbua chake kitakuwa kimeingia mchanga. Hata hivyo, alikamia kujua kilichomo ndani, hata kama hatua hii ingemfikisha pabaya. Barua iliyoletwa na mwanamke yule lazima ina mambo, pengine hata ya kuwahusu wao wenyewe. Bahasha ilikubali ikamfungulia Magwasha kile alichotaka kujua. Aliposoma yaliyomo, wahaka ulimvamia ghafla. Magwasha alihisi kisunzi. Alitoka mbio, akaharakisha kwenda kuirudufu ile barua. Aliamini kwamba habari zilizokuwa mle ni muhimu. Zilikuwa ushahidi wa kutosha ambao ungekata ile kesi kwa mpigo. Haikuhitaji mashahidi wala watetezi. Yaliyomo yalimfunulia mikono mbele yake, yakamkazia hukumu ya kesi iliyokuwa mahakamani. Magwasha alikimbia kama mwehu, pumzi zikimtoka kama mtu anayekimbizwa. Aliokutana nao njiani walishangaa kumwona mhazili wa chifu akikimbia jinsi ile. Wale ambao walimfahamu walijaribu kumsimamisha, wengine walimsalimia, lakini Magwasha hakuwatazama wala kuwajibu. Alijua kama Chifu Mshabaha angeamua kurudi afisini wakati ule, basi yake yangekwisha. Ya nini basi kupoteza muda wa watu ambao hawangemsaidia chochote? Salamu hizo zingegojea kesho. Lazima sasa atimize alilonuia.
Hilo lilibeba hatima ya kila mtu Matango. Lingewahakikishia wenyeji wa Matango haki yao, haki waliokuwa wakipokwa mbele ya macho ya serikali. Hakika atupaye tope hujichafua mwenyewe. Tutawasilisha ushahidi huu mbele ya koti na waovu watatawanyika, watakimbia huku na huko kama wehu, watavikimbia hata vivuli vyao. Mangwasha aliwaza alipokuwa akipiga mbio kuelekea popote palipo na mashine ya kurudufu karatasi.
Tafadhali nieleze video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.